Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika vipindi vya Neema na Kweli au mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwenye Warumi 1:17 anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo basi tumekusudia kujenga na kuimarisha wewe ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza, na kama ungependa kusikiliza labda na unasikia kwa mara ya kwanza, ungependa kupata haya mafundisho labda pia kwa njia nyingine, basi kwenye YouTube unaweza kupata mafundisho haya. Nenda kwenye YouTube, andika Mwalimu Huruma Gadi, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, alafu usubscribe. Ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, na ukiangalia video yote usisahau kulike ama kushare. Na video hizi zinakuwa posted kila siku. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi unaweza kwenda kwenye Apple Podcast, Google Podcast au Spotify. Na ukiingia mle andika Mwalimu Huruma Gadi, alafu ukiingia utakuta mafundisho yote ya nyuma na haya yanayoendelea, ambapo una uwezo wa kupakua, kudownload ukasikiliza mwenyewe kwa wakati wako. Lakini pia labda ungewezekana ukapenda kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, pia tunayatuma. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Basi una uwezo wa kwenda kwenye WhatsApp na ukaandika, ukatuma tu ujumbe mfupi, asema niunge, tuma ujumbe huo kwenye namba 0789 500242, 0789 500242. Nawe utaungwa, utapata mafundisho ya kila siku. MB zake ni ndogo sana, ni takriban MB 11. Ni kushukuru kama nilivyosema hapo awali, wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia kila siku mafundisho ya Neema na Kweli. Asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya kuonyesha kiu na shauku ya kutaka kumjua Mungu, kutaka kumuelewa Yesu Kristo. Asante pia kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote asante kwa kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umekifahamu. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za injili kwa njia ya redio kila mwezi. Tunasema asante kwa maana fedha yako imewezesha kuleta mabadiliko na kuleta mageuzi katika maisha ya watu wengi. Kumbuka kuna watu ambao hawawezi kufikiwa isipokuwa kwa njia ya redio kwa sababu aidha za kijiografia ama sababu za kimazingira. Na wewe rafiki umeshiriki. Kama ambao nimekuwa nikisema hapo nyuma, hatuna wafadhili kwa maana ya wazungu kutoka nje ya nchi ambao wanalipia hivi vipindi. Kwa nini? Kwa sababu hivi vipindi tunalipa kwenye radio stations, haturushi bure. Kwa hiyo wafadhili ni nani? Ni mimi na wewe, watu ambao tumeguswa na neno tukabadilika na tukawa smart, tukaanza kutoa kwa ajili ya kusaidia wengine kuendelea. Umewahi kujiuliza rafiki, kwa nini nchi zinazotoa duniani kama vile Marekani na Ulaya wao ndo wametajirika, ukaenda Uarabuni, alafu nchi zinazopokea tu misaada zote ziko maskini? Umewahi kujiuliza hiyo kwa nini? Kwa nini watoaji ndo wanatajirika na kustawi, alafu wale wapokeaji tu wanazidi kuwa maskini? Kwa wewe kitendo cha kuamua kuwa mtoaji, umeamua kujiweka kwenye kundi la matajiri. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo, basi tunaendelea na somo letu linalosema utendajikazi wa neno. Tumeshaangalia mambo kadhaa, lakini kama unakumbuka hapo jana tulikuwa tunaangalia mfano wa mpanzi ambao Bwana Yesu aliuzungumza katika Marko 4, na kwa kweli tumekuwa tuna wakati mzuri. Nikumbushe tu vitu vichache tulivyovizungumza hapo jana, alafu kisha tutaendelea. Kumbuka jana tuliona kwamba Bwana Yesu anasema neno ni mbegu, na tukaona anasema kwamba shamba ni moyo ama udongo ni moyo. Na kwa maana hiyo basi tukaenda tukaangalia Marko 4:26 hadi 29. Kwa hiyo nataka tukasome tena tujikumbushe vitu vichache alafu tupige hatua. Kwa hiyo anasema hivi. Anasema Pia akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu shambani.
Akiisha kuzipanda, nasoma Biblia tafsiri ya neno, akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Udongo huifanya yote kuwa mche, alafu suke, kisha nafaka kamili kwenye suke. Sasa hii ni super kabisa. Tukaona pia kwamba kinachoamua aina ya mavuno ni mbegu, na kinachoamua kiasi cha mavuno ni udongo. Tulizungumza hilo jana, na nikakwambia udongo ambao ndo moyo ama shamba, unajua kazi yake. Ndio maana rafiki, kwa mfano ukiangalia kitu chochote kilichotupwa katika udongo, iwe ni nguzo, iwe ni chuma, ukitupa chuma kwenye udongo inaanza kuwa na kutu. Ile kutu maana yake nini? Ni kwamba udongo unameng'enya kile chuma. Kwa nini? Kwa sababu udongo umetengenezwa kwa ajili ya kumeng'enya ili kuzalisha. Kumbuka mbegu ya mahindi kwa mfano, ama mbegu ya maharage, kuna gamba gumu la nje, alafu kiini huwa kiko ndani. Kwa hiyo ili kiini kiweze kufikia, kiweze kuchipuka, lazima ili gamba la nje limeng'enywe. Kwa hiyo na udongo unajua kumeng'enya, kumeng'enya, kumeng'enya. Kwa hiyo ndio maana ukiweka nguzo zinalika, ukiweka ukuta wenyewe nao unalika. Chochote utakachotia kwenye ardhi kinameng'enywa, na kama hakina uhai ndani mwake kitasagwa mpaka kitaisha. Kikiwa kina uhai, hicho kitu kitaota. Kama hakina uhai, kinasagwa, kinameng'enywa mpaka kinaisha, kinageuka, kinakuwa sehemu ya udongo. Ndivyo ambavyo udongo umetengenezwa. Tunakwenda sawa sawa. Sasa neno la Mungu linapoingia kwenye moyo, moyo wako unajua kazi yake. Huhitaji kufundisha moyo wako. Moyo wako unaanza kumeng'enya, unaanza kumeng'enya, unaanza kumeng'enya. Na hicho kilichoko kinachotoka katika neno, kinachomeng'enywa na moyo, kitaachiliwa, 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 kitoke kiwe kiende sehemu husika. Kama unakumbuka juzi tulivyokuwa tukisoma Mithali 4:20-22, anasema mwanangu, neno langu lisitoke machoni pako, lisiondoke masikioni mwako, lisiondoke kinywani mwako na kwenye moyo wako, of course. Alafu anasema hili neno nini? Anasema ni uhai, ni afya ya mwili. Nikakwambia kwamba hili neno linameng'enywa, linakuwa sehemu ya mwili wako. Kwa nini? Anasema naye neno akafanyika kuwa mwili, Yohana 1:14. Kwa hiyo hili neno ndani ya moyo, moyo una uwezo wa kusababisha hili neno liloingia liweze kufanyika kuwa mwili. Sasa ngoja nikupe picha. Ndani ya neno, okay. Ukichukua mbegu, sijui uko mkoa gani, lakini nitaje mti, labda mti kama nini? Mti kama mparachichi, ama uchukue mti kama wa mwembe, ama uchukue mti kama wa korosho. Tafuta mti wote mkubwa unaojua, ama mzambarau. Tafuta mti wote mkubwa unaojua hapo katika jamii yenu. Alafu nenda kaangalia mbegu yake. Ndani ya ile mbegu ukiangalia ni kambegu tu, lakini ndani ya ile mbegu kuna ramani, kuna maelekezo na uhai wa kusababisha mti utoke kwenye ile mbegu. Kwa lugha nyingine ungesema kwamba ndani ya mbegu kuna ramani na kuna nguvu ya kuwezesha mti wote. Pamoja kwamba unaona kambegu kadogo. Tungeweza kuchukulia mbegu ni kama vile ramani ya nyumba. Ramani ya nyumba ukiangalia kwenye karatasi ni ramani, lakini hii ramani ina uwezo wa kusababisha nyumba isimame. Kivipi? Maana yake ni kwamba hii ramani itaanza kuelekeza. Kama ramani imesema matofali ni matofali ya udongo ya kuchoma, ndicho kitakachokuja kujenga ile nyumba. Kama ramani imesema ni matofali ya block, ni matofali ya block ndio yatakayokuja. Kama ramani imesema kwamba nyumba itapauliwa kwa bati, ni bati ndio zitakazopaua nyumba. Kama ramani imesema nyumba itapauliwa kwa kigae, ndivyo itakavyokuwa rafiki. Kama ramani inasema hii nyumba ni ya udongo, hiyo nyumba itajengwa ya udongo. Kinachoamua ile nyumba iweje ni ramani. Kwa hiyo nataka uone neno la Mungu ni kama ramani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo neno la Mungu ndio linaamua. Sasa kumbuka, unapojenga nyumba, kinachosababisha material yaje? Kwamba msingi unahitaji mawe, msingi sijui unahitaji nondo, unahitaji zege. Aha, unapataje zege, nondo na mawe? Unasema kuchimba msingi unahitaji watu. Okay.
Sementi iko wapi? Iko dukani. Nondo ziko wapi? Dukani. Mabeleshi yako wapi? Dukani. Kwa hiyo unachofanya nini? Unatumia fedha kwenda kuleta hivyo vitu. Kwa hiyo fedha unaitumia kwenda kuleta hivyo vitu sawa sawa na ramani inavyoelekeza. Katika ufalme wa Mungu tunasema kwamba fedha maana yake ungesema ni imani. Kwa hiyo imani ndio inaanza kuvuta vitu na kuvileta pale sawa sawa na neno ambalo limeelekeza. Ndio kazi ya imani. Kwa hiyo ndio maana moyo wako unavyoingiza neno, unavyomeng'enya na kumeng'enya lile neno, maana yake ni kwamba pia inauisha imani yako, inauisha imani ya Kristo ambayo iko ndani mwako. Ile imani ya Kristo sasa inaanza kuvuta vitu na kuvivuta vitu na kuvitengeneza vitu sawa sawa na ramani iliyoelekezwa na neno. Sijui kama unanielewa. Ndio maana anasema tafakari usiku na mchana. Kwa nini unatafakari? Unatafakari usiku na mchana ili kutengeneza picha. Unatafakari usiku na mchana ili kutengeneza picha. Sasa najua nazungumza vitu vingi kidogo, lakini ngoja niende taratibu hapa tuweze kuelewana. Kumbuka tuko kwenye udongo na moyo na shamba. Kumbuka anasema kwa imani, Waebrania 11:3, tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Vitu visivyoonekana nini? Ni picha zilizoko katika mawazo ya akili yako. Kwa maneno mengine, ninaposoma neno la Mungu alafu likaanza kunionyesha kwamba inawezekana, nikaanza kutengeneza picha kwenye akili yangu sawasawa na hilo neno, ama ndoto sawasawa na hilo neno, maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa imani ina picha. Kumbuka Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ukisoma kwenye Biblia ya Habari Njema anasema imani ni, ngoja nisome kwenye Biblia. Twende Waebrania 11. Mambo ya kuzungumza ni mengi rafiki, lakini muda ni mchache. Hiyo ndo kasheshe. Hiyo ndo kasheshe. Natamani kama vile siku moja ningehamia nyumbani kwako ama ungehamia nyumbani kwangu, afu tunakaa mwezi mzima tunagonga vitu hapo, unasemaje? Haiwezekani, nakutania tu. Okay, tuendelee. Waebrania 11:1 anasema, nataka tusome kwenye Biblia ya nini? Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Kwa hiyo anasema kuwa na imani kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia. Neno tumaini rafiki, tumaini tafsiri yake ni hii: tumaini ni picha anayotengeneza mtu kutoka katika neno la Mungu. Na mbili, hii picha inaambatana na matarajio yenye shauku. Ukishakuwa na hii picha ambayo inaambatana na matarajio yenye shauku, sasa imani ndio inasababisha hiyo picha iwe halisi katika damu na nyama, itoke kwenye akili yako ije katika damu na nyama. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa kwa hiyo tunarudi kwenye habari ya mpanzi na mbegu, kwamba mbegu imeingizwa shambani, neno la Mungu. Moyo unajua kazi yake, unajua namna ya kumeng'enya. Kwa hiyo nilikwambia mti maana yake ni mti unajua kwamba vitu vinavyohitajika, ile mbegu inajua vitu vinavyohitajika ili mti uote. Inafahamu maji yanahitajika, inahitajika sijui jua, inahitajika sijui kitu gani, vyote vile vinaletwa. Kwa hiyo na wewe tuliona nadhani wiki iliyopita Mariamu alipotokewa na Gabrieli akaambiwa, tazama utabeba mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu, atakuwa ni mwana wa Mungu aliye hai ama aliye juu, naye ataketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye atamiliki milele nyumba ya Yakobo. Mariamu anasema hili neno litakuwaje? Mimi sijui mume bado. Gabriel anaambia, sikiliza, Roho Mtakatifu atakuja juu yako, alafu nguvu za aliye hai, za Mungu aliye hai ama za aliye juu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, kwa maana hakuna neno la Mungu lisilokuwa na nguvu. Okay. Mariamu anasema na iwe kwangu sawa sawa neno lako. Maana yake ni amepokea lile neno ndani ya moyo wake.
Tunafahamu Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo mtoto alitengenezwaje tumboni mwa Mariamu? Alitengenezwa tumboni mwa Mariamu kwa sababu ya neno lililokuwepo katika moyo wa Mariamu. Na kwa kuwa huyo mtoto alikuwa anatakiwa atengenezwe katika tumbo, lile neno lililopokelewa katika moyo, then Roho Mtakatifu akitenda kazi pamoja na lile neno kutokea kwenye moyo wa Mariamu, wakatengeneza mtoto ndani ya tumbo. Kwa hiyo kama na wewe unataka sijui ada ya mtoto ilipwe, unataka sijui kodi ya nyumba ilipwe, unataka sijui madeni yako yalipwe, sijui unataka nini, katafute Mungu amesema nini kuhusiana na hilo jambo lililoko mbele yako. Mungu amesema nini? Alafu ukishakuta kile ambacho Mungu amesema, hilo neno ulipokee katika moyo wako, kama tulivyozungumza wiki iliyopita. Kama kusikiliza wiki iliyopita, katafute hiyo message. Pokea hilo neno katika moyo wako. Unapoanza kulitafakari usiku na mchana, lile neno linatengeneza picha ndani mwako. Linaanza kutengeneza picha. Unasema kivipi? Utafika mahali kutoka kwenye kuona haiwezekani, alafu ukaanza kuona inawezekana. Ukishaona inawezekana, maana yake ni kwamba kuna imani na tayari kuna picha ndani mwako. Hiyo picha, imani inachukua hiyo picha sasa. Imani inaanza kuvuta vitu vinavyohitajika kusababisha hiyo picha iwe halisi katika damu na nyama. Kwa Mariamu ilikuwa ni kwamba hiyo picha ya mtoto wa kiume, maana yake ni kwamba aliambiwa utabeba mimba. Kwa hiyo ile picha alivyoiona na alivyoambiwa kwamba Elizabeth binamu yako ni mjamzito wa miezi 6, akakimbia akaenda kwa Elizabeth. Kwa hiyo alivyoenda kwa Elizabeth tu tayari, angalia baada ya Mariamu anapofika, kasome Luka mlango wa kwanza, sina muda lakini ni story nzuri sana. Mariamu anapofika kwa Elizabeth, anapomsalimia Elizabeth, Elizabeth anajazwa Roho Mtakatifu, ama mtoto anaruka tumboni mwa Elizabeth, maana yake Yohana. Alafu Yohana anajazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Alafu angalia Elizabeth anamhitaji Mariamu, anamuita mama wa Bwana wangu. Maana yake ni kwamba Mariamu alipopokea lile neno tu pap, mimba ikatungwa ndani ya tumbo la Mariamu. Kwa hiyo na wewe unapopokea lile neno tu tap, ukakubaliana, tayari kitu kinaanza ndani ya moyo wako. Siko na nyingine tunachokizungumza rafiki. Kwa hiyo moyo unajua kazi yake. Moyo unaelewa kumeng'enya. Kwa hiyo wewe sasa, kazi yako wewe na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba eneo lote ninalotaka ustawi, maendeleo, ahueni, uponyaji, afya, nafuu, nikaende kwenye Biblia nitafute Mungu anasema nini. Ndio maana tunaleta mafundisho ya kila siku. Tunawaambia watu wasikilize tena na tena na tena na tena. Unasema sasa mwalimu mimi nikisikiliza. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Ngoja nikwambie. Bwana Yesu amesema neno unalolisikiliza, Yohana 6:63, anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Na huu uzima unaozungumzwa hapa ni uzima wa Mungu. Zoe, uzima wa Mungu. Na hii roho inayozungumzwa hapa nakuhakikishia kabisa ni roho wa Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Unaposikiliza haya mafundisho kila siku, maana yake unajua kinachotokea? Maana yake ni kwamba kila siku unajazwa Roho Mtakatifu, lakini sio tu kwamba unajazwa Roho Mtakatifu, unajazwa uzima wa Mungu. Ndio maana ukiwa unasikiliza mafundisho kila siku, ujasiri wako unabadilika, mtizamo wako unabadilika, ghafla unaanza kuona kila kitu kinawezekana. Alafu ibilisi akishagundua namna hiyo, anaanza kupiga changa la macho, anaanza kukatisha tamaa, anaanza kusababisha wewe usisikilize. Ukiacha kusikiliza, imani yako inaanza kuvuja, ule uzima wa Mungu uliokuwa unachemka ndani mwako unaanza kuzima, ule ujazo wa Roho Mtakatifu uliokuwa unafurika ndani mwako unaanza Kumbuka Biblia imesema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ujazo unashuka. Ujazo ukishuka unaanza kuota manyoka tena, unaanza kuota makorokoro tena, unaanza kuota matakataka tena. Unaanza kukata tamaa, unaanza kujiona mambo magumu, mambo hayaendi, unaanza kuwa na huzuni, unaanza kuwa na masikitiko, unaanza kusema jamani mimi ndo nimekwisha namna hiyo, haya madeni yatanimaliza. Si, unaanza kulegea. Kwa hiyo ndio maana nasema sikiliza tena na tena na tena. Hata kama una kitu unachokitafuta, ruhusu ili neno liingie ndani mwako. Kumbuka pia Bwana Yesu anasema kwamba lile neno mlilosikia limeshawafanya mkawa safi. Nenda kasome Yohana 15 mstari wa 3. Anasema ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Kwa hiyo kumbe pia ukisikiliza neno linakusafisha, linakutakasa, unakuwa clean, unaendelea kupendeza, unaendelea sio kana ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo either way, either una shida, una changamoto, unataka ustawi, unataka mafanikio ama hauna, unatakiwa usikilize neno. Anasema mtu hataishi kwa mkate bali ataishi kwa neno kila siku. Kwa hiyo hili neno likitoka kama mbegu linaingia ndani ya moyo wako. Moyo shamba, neno mbegu. Anasema udongo unajua namna ya kusababisha hii mbegu yote.
Kwa hiyo moyo wako unajua namna ya kusababisha hicho kilichosemwa na hilo neno liweze kutimia. Kama ambavyo neno ndani ya moyo wa Mariamu lilisababisha mtoto aumbike ndani ya tumbo la Mariamu, neno hilo hilo lina uwezo wa kufanyika mwili katika eneo lolote la maisha yako. Siri tu ni kupokea hilo neno katika moyo wako. Unapokea, unalipokeaje? Unakubaliana nalo. Na ndio maana vipindi vinavyokuja nitaanza kupisha kwenye mchakato sasa ni kuonyeshe kwamba unapolipokea unatakiwa kufanya nini. Kumbuka Bwana Yesu anasema kwamba hawa ndio waliopandwa kando ya njia. Waliposikia lile neno, Ibilisi akaja akalinyakua. Si dawa ya mtu akienda, ndio maana kuna maeneo mengine kama mnafahamu wakilima wanapata shida kwa sababu kuna ndege wanakuja wanaanza kufukua, wanaanza kula mbegu. Sijui wakulima wanajua hiyo kitu. Kwa wakati huo wakiwa wamepanda, wengine wanalazimika kukaa shambani kuhakikisha wanalinda mpaka zile mbegu zimemea. Vinginevyo wanapita huko, sijui ni ndege, sijui wanapita kitu gani, wanaanza kufukua, wanaanza kula mbegu, na mbegu ikishaliwa haiwezi kuota. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo lazima uitunze ile mbegu isije ikaibiwe, isije ikaondoke. Kwa hiyo na mimi na wewe lazima neno likae ndani ya moyo. Sasa kwa kumalizia, kinachoamua aina ya mavuno ni mbegu, na kinachoamua kiasi cha mavuno ni udongo. Na kwa sababu hiyo lazima niamue nataka kupanda nini. Moyo hauna shida, shamba halina shida. Na kuhakikishia shamba lako ukipanda bangi, bangi itaota. Usidhanie shamba litagoma litasema serikali imekataza tusipande bangi, kwa hiyo mimi sioteshi bangi. Ukiweka bangi, bangi itaota. Ukipanda mirungi, mirungi itaota. Lakini shamba hilo hilo ukiamua kupanda mahindi, mahindi yataota. Ukipanda maharage, maharage yataota. Ukiamua kupanda miparachichi, chochote utakachoamua kutia kwenye hilo shamba litaota. Na tunapandaje? Tunapanda kwa kusikia. Tunapanda kwa kusikia. Tunapanda kwa kusikia. Kwa hiyo yale maneno unayazungumza kila siku kwenye mazungumzo yako ya kila siku, maana yake ni kwamba unapanda kwenye huo moyo. Kwa hiyo kama unapenda kuzungumza matakataka, unapenda kuzungumza mataputapu, unapenda kuzungumza maujinga ujinga, unachokipanda katika moyo wako ni maujinga ujinga. Ndio maana nilikwambia ile wiki iliyopita, haiwezekani kila siku kawa unasema mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, kila siku ama kila wiki mara moja. Lazima ukaseme mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Ukisema hivyo, hicho kitu unakipanda ndani ya moyo wako. Na ukipanda hilo neno ndani ya moyo wako, moyo wako haujui kazi nyingine yote zaidi ya kufanya hilo unalolisema ukalipanda ndani ya moyo wako liwe halisi katika damu na nyama. Ndio maana unashangaa unaanza kuumwa, unashangaa pressure zimepanda, unashangaa umaskini ni wa kwako, unashangaa mwili wako ni udhaifu, hauponi, kila siku nao matatizo, unasema yanatokea wapi? Ni kwa sababu ndicho ulichokipanda katika moyo wako, na moyo unahakikisha kwamba unazalisha. Na wengine mioyo yenu ina rutuba ya kuzalisha mambo mabaya kweli kweli. Rutuba ya kuzalisha mambo mazuri ni kidogo kidogo. Unasema nikisema mambo mabaya tu yanatokea, lakini nikisema mazuri hayatokei. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, unapanda nini katika moyo wako? Maana yake maneno ni mbegu. Bwana Yesu anasema katika Mathayo 12, mtu mwema, mstari wa 33 kasoma mpaka ule 30 ngapi, 35. Anasema mtu mwema katika akiba njema ya moyo wake, katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika akiba mbovu, hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Swali langu ni hili, mbegu gani umeitia ndani ya moyo wako? Maanake maneno, mbegu ndo inaamua aina ya mavuno. Hicho unachokivuna kilichokuzunguka ni matokeo ya kile ambacho umekipanda katika moyo wako. Kwa kama haupendi kile ambacho unakiona katika maisha yako, badilisha kile ambacho unapanda katika moyo wako. Unabadilishaje? Anza kusikiliza neno la Mungu, lakini anza kuzungumza kwa kukubaliana na neno la Mungu badala ya kuzungumza kwa kukubaliana na mazingira yako. Ukifanya namna hiyo, tayari umeingia kwenye mchakato wa kuleta mageuzi ya kudumu, mabadiliko ya bila jasho katika maisha yako, na nakuhakikishia mazingira yako yataanza kuakisi kile kitu kipya kilichoko ndani ya moyo wako. Kama ungependa kufanya hivyo, hatua ya kwanza kabisa ni kuacha mawazo yako na njia zako na kumpokea Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu.
Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakupa hongera, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ambaye anaweza kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Basi mpaka hapo kesho muda na wakati kama huu, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.